Bwana asifiwe. Amjambo wa Kristo. Amjambo wateule wa Mungu. Kwa majina ninaitwa Kayungu Feruzi kutokea Kongo. Sasa leo ninapata ile neema na wakati ya kuweza kuzungumza, kufundishana, kukumbushana neno la Mungu. Kwani ni muda wa siku mingi nimefika hapa, ila Mungu akunipe ile wakati ya sisi kuweza kuishi pamoja, kuzungumza neno la Mungu, kukumbushana neno la Mungu. Juu wakati ni ya Mungu, wakati sio yetu. Wewe unaweza ukapanga hivi na Mungu anapanga yake mambo. Mekuona Mungu ni mwema, Mungu anatupenda. Ndio maana tunakutana leo. Kesho tutakutana nafasi nyingine. Na kwa kuendelea mafundisho yetu ya leo, hii neno ya Mungu tunaisikiaka kila mara, kila siku tunaisikia. Kuko watu walizalika, walianza kumtegemea Mungu, na vile walikomaa na vile wanafariki wanamtegemea Mungu. Wana imani ya kwamba Mungu ni muweza wa yote. Na kuko wale wenyewe wanapata ile neema ya kuya kumjua Mungu, anakuwa mtu mzima, anazeeka. Me vijana, ninawashukuru. Hata mimi nilimjua Mungu, nilimtegemea Mungu tangu ningali kijana, somo la sita madogo. Nimebatizwa ku Katoliki, nikafata mafundisho, na hivi mimi nazeeka leo nakuwa na miaka 60. Amen. Nani anaweza kuitika? Lakini neema ya Mungu ninamshukuru kwa kufikisha ile miaka. Na sikumwachilia Mungu wangu, nilimtegemea usiku na mchana. Na kweli ukamtegemea Mungu utaona mkono wa Bwana. Leo kama mimi nasafiri, niko huku niko huku, ni kwa ajili ya kumtegemea Mungu. Mungu habaki yake na deni ya mtu. Kuja hapa kanisani kusikia neno la Mungu haiko makosa. Watu wengi wanawazia kukuya kusikia neno la Mungu kwenda kanisani anakosa kazi. Wengine wanatumainia dunia kwenda ku bare, sisi tunaita ile nyumba ya kukunywa pombe na kupata wanawake, ile furaha ya dunia ndio watu wengi wanapenda. Lakini kuya kufata neno la Mungu iko nguvu sana, wengine hawataki. Sasa wewe umeona kuja hapa uko mteule. Amen. Mungu alikuteula, anakuacha usiende kufata mambo ya dunia, ili anakuambia ya kwamba unifate mie Mungu, unitegamie mimi Mungu. Na tutasoma maandiko matakatifu. Tutaangalia kwa kitabu ya Waebrania kipindi ya 10 mstari wa 38 hadi 39. Wenyewe watakuwa na kitabu ya English kwa nyi kusikia vizuri atasoma. Na mimi peke nitasoma kwa Swahili. Mwenyeko tayari anaweza kusoma Waebrania 10 mstari wa 38 hadi 39. Ndio Kiswahili ya kwetu ile. Mtanisamee. Amuelewi ile Kiswahili? Hakuna mtu atatafsiri. Hakuna mtu atatafsiri ile maandiko. Leta nani? Unaelewa?
Hebrews chapter 10 from 18. From 18 the Bible says, "And where these have been forgiven, there is no longer any sacrifice for sin. And where this has been forgiven, there is no sacrifice for sin." 19. Therefore, brothers, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, by the new and living way opened for us Through the curtains, that is his body. Since we have a great priest over the house of God, let us draw near to God with a sincere heart, in full assurance of faith, having our hearts.
Ni 3:8 tu na 3:9. Ile mbili.
Sawa sawa. Asante.
Sasa nitasoma kwa Swahili. Waebrania kipindi cha 10 mstari wa 38 inasema hivi: lakini mwenye haki ataishi kwa imani, naye kama akirudi nyuma, roho yangu haina furaha naye. 3:8 inasema hivi: lakini sisi si watu wa kurudi nyuma kwa kupotea, lakini sisi ni pamoja nao walio na imani ya kuokoka, ya kuokoa roho zetu. Amen.
Amen. 38.
Hapa inasema hivi: mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani.
The righteous of the Lord shall live by faith.
Lakini wewe mtu Mkristo ukakosa imani,
But when you are a Christian and you miss to have faith,
Mungu hana furaha na wewe.
you shall not have rejoiced in the Lord.
Mungu anapenda kumtumainia yeye.
The Lord is happy when we trust upon him.
Mkristo mwenye anaokoka
Any Christians who get born again,
anaishi kwa maisha ya kumtumainia Mungu, kumtegemea Mungu.
he lives a life when he is beholding upon the Lord.
Kama haumtegemee Mungu,
And if you are not beholding the Lord,
Mungu hakufurahikie, hapendezwe na wewe.
you cannot please him.
Ndio maana kwa leo ninawaomba wandugu, wewe na mimi tumtegemee Mungu wetu.
That is why today we beseech you, brethren, that you put your faith unto God.
Yeye Mungu sio mtu wa muzaa, yeye ni mtu wa kuweza kumshukuru, kwani alituzaa, alituumba kwa mfano wake.
That our Lord is not ridiculous, but he made us with a purpose and function that we may worship him.
Wakati ulizaliwa haukujua kama siku gani ulizaliwa, ila ulikuwa kujikuta unakuwa kudunia.
When you are born, you are not conscious, but he has made you to be the way you are.
Maana yake kuko fasi tulitoka, Mungu alitutosha akatuleta kudunia.
From where you have come from, he brought you from that end up to the point you are now.
Ukakomaa, ukaanza kufanya maisha na ukapata hata neema ya kuzeeka.
You have grown from levels to levels up to now, you are now growing old.
Sasa zamani sisi tulikuwa tunadharau wazee. Unaona mtu mzima anazeeka, unamdharau.
Those days when we used to look down upon men that these are so old.
Kumbi kuzeeka ni neema kutoka kwa Mungu. Amen.
But getting old is the grace that comes from the Lord.
Vijana, uko naona mtoto mdogo anafariki.
Youth who die at a tender age,
Mtoto mdogo kufariki ni makosa. Biblia inasema ya kwamba kwa mtu kufariki, kukufa, ni heri ufanye miaka 70.
the Bible says that premature death is a problem.
Miaka 70.
Somebody should die at an age of 70 years.
Ukafikisha miaka 80, 90, 100, inakuwa neema ya Mungu. Amen.
When you get to 80 years, 90 years, and 100, that is the grace of the Lord that is taking you to that far.
Ndio maana vijana wetu, jinsi mnaamini Mungu, mnamtegemea Mungu, ni ya lazima sana kwa safari hii tunayo.
So, brothers, let us look upon the Lord. Let us behold him that he may take us far.
Unaona watu wengi hapa kudunia Mungu hawategemei wala hawasogelee.
Many people in this world, they are not close to the Lord, and neither is the Lord so close to them.
Juu ya nini Mungu hasogelee wale watu? Juu wale watu hawamtegemee Mungu.
It is because these people are not acknowledging God in their life.
Wale watu wanategemea akili yao.
They are basing on their knowledge. They are basing on the skills they have.
Wanatumainia dunia.
They are relying on the world's skills.
Sasa mimi na weye tusitegamie dunia. Juu ukapenda dunia unamkataa Mungu.
Brethren, let us not rely on what we know, our own skills. No, let us look and behold the Lord for our success.
Na wakati unamkataa Mungu, Mungu hatakusogelea. Wakati hauna imani naye, haumtumainie, Mungu hatakusogelea.
Anytime you move away from the Lord, the Lord will not move close to you, and you shall now start facing challenges.
Sasa unaona hapa kudunia kila mtu iko na magumu yake na matatizo yake.
In this world, everybody has his or her own challenges.
Kuna mtu iko na matatizo ya magonjwa.
There are those who are sickling.
Kuna mtu iko na matatizo nyumbani, analala njala.
There are those who are facing hunger.
Kuna mtu iko na matatizo kunyumba, kila kitu anafanya haiendeke.
There are those who are not succeeding in any of their endeavors.
Sasa Mungu anatuambia leo tumtegamie yeye.
But today the Lord is telling us that we rely upon Him.
Mungu anatuambia tukue na imani kwake, tumtumainie yeye.
That we put our faith in Him.
Juu ukamtumainia Mungu, Mungu atakusogelea.
Brethren, let us rely upon the Lord, and the Lord will go near to you.
Na Mungu atatatua shida yako moja kwa moja.
And He shall solve your problems one by one.
Kwa mfano magonjwa, unaenda kwa hospitali magonjwa haionekani. Kuko watu wanagonjwa miaka na miaka. Wanaenda kwa hospitali hawapate tafadhali.
For example, those who are sick and they go to the hospital, there are no diagnosis. So the Lord is able to solve such problems.
Lakini ule mtu kama iko na imani ya kusema Mungu anaponeshaka, atakuja kanisani.
But if that person has faith and knows that the Lord is able to heal, then he will come to church.
Na wakati atafika kanisani, watamuombea na Mungu atasaidia, atapona.
And when he enters the church, he shall be prayed for, and the Lord shall heal him.
Iko sa vile ule mwanamke alikuwa mgonjwa. Biblia inasema ule mwanamke alikuwa mgonjwa muda wa mwaka 12.
There is this lady who had the issue of blood for 12 years.
Mwanamke ule alikuwa na gonjwa, damu ilikuwa na mvuya kila siku.
She was bleeding blood for about 12 years.
Lakini alipata matibabu fasi yote, hakuwahi kupata kufaulu.
When she went in for medication, there is no day she was successful to get treatment so that the blood can stop flowing.
Sasa kuona alikuwa na imani na Mungu,
And because she had faith in the Lord,
alikuwa anamtegemea Kristo,
she had faith in Jesus.
alijikaza kumkutano Bwana Yesu alikuwa anafanya, ende tu amuguse hata kunguo yake kuvazi.
And she made efforts so that she can touch on the cloth of Jesus.
Na siku alifaulu kugusa ile vazi ya Kristo, pale pale akapona.
And when she succeeded touching the cloth, the hem of cloth of Jesus, then she got healed.
Ile ni nini? Alikuwa na imani.
The only factor she had was faith.
Alijua ya kusema nikafika pale, akanigusa, akaniombea, nikamgusa, nitapona.
She knew that anytime she would get close to Jesus and touch her, she will get healed.
Ndio maana leo mimi na wewe inafaa tuwe na imani kwa Mungu wetu.
That's why today, me and you, we are being advised to have faith in the Lord.
Tumtegamie Mungu.
Let us rely upon Him.
Mungu ashindwake na kitu.
He is able to heal everything. He is able to give solution to every problem.
Kenye wewe unaona ya kwamba hakitawezekana, ila kwa Mungu kitawezekana.
Everything you see that is impossible to God, it is possible.
Ndio maana tunafundisha hii neno kwa kukumbushana. Mwanadamu anasahau haraka.
That's why every day we have to learn this word and remind one another, because we are fond of forgetting.
Inafaa kumuomba Mungu na kumtegemea usiku na mchana.
We should pray unto the Lord and worship Him day and night.
Tunaomba pasipo kuchoka, ndugu yangu.
We pray without ceasing every hour, every day.
Hatujue siku wala saa. Hii neno kidogo ikusaidie wewe, inisaidie na mimi kwa kumtegemea Mungu wetu
This word, it should help you. It helps me so that we can continue relying upon the Lord day and night, and we shall see His face.
usiku na mchana, na tutaona mkono wa Bwana. Amen.
Hallelujah.
Glory to God. Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Pigia Pastor Festus makofi. Unajua wengine wenu hamjai jua kwamba interpretation is also not a joke.